Ama imeendelea kusalia tete katika kaunti ya Lamu ambapo wanamgambo wa kundi la Al Shabaab walishambulia eneo hilo mapema leo. Hata hivyo, hakuna aliyejeruhiwa kwenye tukio hilo katika eneo la Mkunumbi, huku Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki akiahidi kuimarisha mikakati ya usalama katika eneo hilo. Aidha, Waziri Kindiki ameeleza kamati ya bunge kuhusu mikakati ya usalama katika bonde la Ufa. Kama anavyotuarifu sasa Hassan Mugambi.
Huku hali ya usalama katika kaunti ya Lamu, haswa barabara kuu ya Lamu kuelekea Garsen, ikiendelea kuwa tete, taharuki inazidi kutanda, kwani kundi la kigaidi la Al Shabaab limeonekana kuongeza mashambulizi katika eneo hilo hivi karibuni. Shambulizi la hivi punde likiwa la leo katika eneo la Juhudi, wadi ya Mkunumbi, ambapo wapiganaji wa Al Shabaab walilenga wakazi wapatao 300 waliopiga kambi katika shule ya msingi ya Juhudi baada ya kufurushwa makwao kutokana na mashambulizi. Hata hivyo, maafisa wa usalama waliokuwa wakilinda shule hiyo waliwakabili wapiganaji hao na hakuna aliyejeruhiwa kwenye shambulizi hilo. Mbele ya kamati ya bunge kuhusu usalama, waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki alifichua nia ya serikali kuboresha miundo msingi na kutengeneza barabara zaidi katika eneo hili ili kukabiliana na magaidi.
We are going to open up 6 security roads in Lamu immediately.
Mbali na hayo, ushirikiano kati ya maafisa wa usalama na wananchi eneo hilo umetajwa kuwa kiungo muhimu katika usalama wa Lamu. Kindiki akisema kuwa hamasisho la kuwaleta wananchi karibu litafanyika huku operesheni dhidi ya wanaoshirikiana na magaidi pia ukianzishwa.
But right now there are people, some of them are pretending they are doing agriculture, but they are right inside the forest, and we have discovered some of them could be harboring criminals. And we have also discovered there are people taking advantage of historical injustices to aid and abet terror attacks.
Maafisa zaidi wa usalama wanatarajiwa kutumwa katika eneo hilo, huku Kindiki akidokeza kuwa atatenga eneo la marufuku, yani buffer zone, katika msitu wa Boni ambamo wananchi hawataruhusiwa kuzuru. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.
Mwanamume aliyejimwagia mafuta na kujitia